Msaada wako.
Msaada gani unahitaji kutoka kwangu? Kwanza wewe unataka kusikia kabisa. Au unataka nikupeleke aliko mwenzako? Unataka nikupeleke ukae mapacha? Unataka msaada wangu?
Nahitaji msaada wako.
Ngoja nikuonyeshe sasa msaada wangu mimi unakuja kutokea. Wewe unataka msaada?
Baba.
Naam.
Ujio wako umenishtua, si kawaida yako bila kutoa taarifa baba.
Hapana mzee, unajua sasa hivi hizi mvua zilizopita siku mbili tatu hizi nahisi moja kwa moja kutakuwa na majani shamba. Shamba itakuwa limechafuka, ndio maana nimekuja bila taarifa, ni kweli, lakini nimekuja imradi kufanye kuweka mambo sawa. Tukalimelime kule tuangalie, ndio shida ambayo nileta. Kwa hiyo usisituke sana.
Sawa mwanangu, usiwe na wasiwasi. Baba yako bado na nguvu. Alafu isitoshe nakaa vizuri na majirani, tunasaidiana. Kuna kitu hapa kijijini tunaita kiwili. Kesho kwa huku, kesho kwa huyu, kesho kwa huyu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mambo safi kabisa. Mambo mazuri.
Lakini baba, sasa hivi umri wako ni mtu mzima. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi zingine za nguo ibidi kidogo upumzike. Ndio maana nimekuja kama kijana wako kwa ajili ya kukupa msaada.
Sawa mwanangu, na ninakushukuru sana kwa huruma yako na izidi kuendelea.
Sawa. Na vipi kuhusu dada yangu? Mnaishi vizuri labda hapa katikati nini?
Kama unavyofahamu dada yako ana mazingira ya kuumwa. Tumbo linamsumbua sana. Na kuomba uondoke na dada yako. Nenda na dada yako. Ninakukabidhi dada yako. Ila unapokwenda kule usimlee kama yai. Mtoto wa kike anatakiwa maelekezo. Kaa jikoni, fanya hivi, fanya hivi.
Baba, sasa wewe sasa hapa nyumbani upo peke yako na unategemea kwamba mimi nikishaondoka na dada, wewe utaishi vipi nyumbani peke yako?
Hapana mwanangu, mimi nipo ridhaa kwa sababu mimi baba yako bado kijana au bado mtu mzima kidogo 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 najiweza. Na yule dadako sasa hivi kashakuwa mkubwa. Hali ya watu anaweza kabadilika. Oh, mzee Matope yule mwana mtoto wake kashakuwa mkubwa, amuozeshi, sijui aendi kokote. Ah, si mtu wake yule bwana. Sasa yale itakuwa matusi. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakunjua nafsi, mchukue dada yako. Akitokea mume, rekebisha mambo yote, mimi nipate taarifa. Ikitokea kazi, msimamie, mimi nipate taarifa tu.
Okay. Sawa baba, nimekuelewa.
Sasa mwanangu, sio kama nakukimbia. Nakwenda hapo bondeni kidogo, kuna kipande changu nenda kumalizia. Asha! Asha! Niletee panga langu nikamalize. Baba, mimi nawahi kidogo kwenda kumaliza maliza.
Basi sawa, ngoja si tukae hapa tuangalie mazingira hapa ndio sawa.
Kwa hiyo kwa kila la kheri.
Mimi siwezi kuondoka mpaka urudi nakusubiri.
Basi ngoja nielekee huko.
Haya sawa, haina shida.
Haya.
Alafu sasa Mungu alivyokuwa ajabu. Huku kuna bonge la bonde. Hivi kuna bwawa? Maana sio kwa hili bonde. Wifi. We wifi. Wifi, umepata matatizo gani? Eh? Wifi. Hebu acha masiara bwana. Wifi. Una nini? Wifi. Baba.
Hey!
Baba, wifi kule. Baba, wifi. Kwani baba, wifi ana matatizo gani?
Ana matatizo ya muda mrefu sana. Kabla marehemu mama yenu hajafariki. Hilo nalitambua.
Sasa baba, kama ndio hivyo, sina bora tumchukue tukae naye.
Ni sahihi kabisa. Kumchukua ndugu yenu ni jambo la busara, kwa sababu kama mnavyoelewa hapa nyumbani nipo bachelor, sijabahatika kuoa. Nitakaa na mume wako ili amchukue ndugu yake. Si jambo baya.
Basi sawa baba, nimekuelewa.
Sawa.
Wifi yangu, twende nyumbani.
Baba, sisi tunaondoka.
Sawa mwanangu, kama nilivyokuambia, nenda na dada yako, lolote litatokea tutakuja kujulishana, tutaambizana. Akitokea mchumba, akitokea kazi, mwanangu nakunjua nafsi, mimi utanipa taarifa.
Sawa.
Safari njema, nawatakia heri.
Haya, basi sawa, haina shida.
Asante.
Ngoja sisi tuwai, maana tena unajua tena mambo yenyewe na sasa hivi. Sio dunia yenyewe sasa hivi faza hii.
Mwanangu.
Haya baba, tuache.
Sasa faza, umesikia? Hapa kama ukutana na Hamisi, mwambie anicheki.
Sawa.
Sababu kuna issue ambayo tuliongea.
Na hapa ni ile ile?
Mwambie anipigie.
Inshallah. Haya mama mkwe. Safari njema mwanangu.
Haya.
Mkaishi kwa amani eh?
Haya.
Asante mwanangu, asante.
Haya baba.
Asante, bye eh.
Haya.
Baba.
Naam faza.
Kaishi vizuri eh? Asante.
Tu moyo mna moyo maana.
Namwangalie. Dondoke mama.
So wewe bonge ndo usidondoke. Mimi hapa.
Mimi nishazoea mwana yangu. Wifi. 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 Najua unaumia wifi yangu. Wifi yangu. Jikaze. Jikaze wifi yangu, najua unaumia. Jikaze wifi. Jikaze wifi yangu. Wifi.
Vipi?
Wifi yangu anaumwa, anasumbuliwa na tumbo. Jikaze. Wifi. Pole, jikaze wifi yangu, jikaze. Jikaze wifi yangu, unajua
Kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mungu. Poleni sana.
Wifi. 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 Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri. Mimi nimepona wifi. Tuanze tu kisimani.
Kweli?
Ndio.
Sawa.
Ndio
Ndio kumeangukia huko chini. Ila turudi nyumbani wifi yangu. Tumbo sijui likaanza tena.
Ah, wifi mimi ni mzima. Sina hata aliumi.
Kuanza kisimani bure.
Lete vitu vya kiganga eh. Vya kiganga lete vitu vya kiganga oh. Vya kiganga lete vitu vya
Asha. Karibu.
Asante.
Safi, habari yako?
Salama.
Aha.
Jembe, umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu haya matatizo yangu ya tumbo yamenisumbua sana muda mrefu, lakini sikupata tiba. Nimekuja kuponea kwako.
Kweli. Lakini hiyo mipango tu ya Mungu, maana ametupa ujuzi ili tusaidiane.
Lakini Jembe, mimi sina zawadi yote ya kukupa zaidi ya mimi kuwa mkeo tu.
Ni kweli Asha, ila vipi kuhusu kaka yako au baba yako? Maana hao watu nipo nao tofauti sana, hasa kaka yako. Kaka yako amekuwa adui sana na waganga kama mimi. Hivi nini kitaendelea sasa kwenye hilo?
Mimi mbona nishaongea na baba yangu na ameniambia nichague mwanaume yote ninayemtaka. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Basi sawa, haina shida.
Kweli?
Kabisa.
Nakupenda sana.
Hivi mume wangu, kwani hutaki wifi aolewe na Jembe?
Mke wangu, nitamwezesha vipi ndugu yangu katika familia ya kichawi? Au wewe hujui kama Jembe ni mchawi?
Lakini mume wangu, baba si alisema kwamba akipata mchumba aolewe na akipata kazi afanye?
Hata kama, lakini sio kwa Jembe, sio katika familia ya kichawi. Au wewe hujui kabisa kama Jembe ni mchawi?
Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kuwa Jembe ni mchawi?
Eh, tena kelele. Wewe hujui kama Jembe ni mchawi? Au ufahamu kama Jembe ni mchawi? Tena kuanzia leo hii sitaki kusikia kuhusu habari ya Jembe, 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 sitaki kusikia. Pata kushinda humu ndani kukaa. Pumbavu wewe.
Basi mimi nimeshiba.
Umeshiba ndo nini?
Wifi. Lakini mume wangu, unachokifanya unaona ni sawa?
Wewe kama nifanyaje sasa?
Sio vizuri mume wangu.
Sikiliza. Kuanzia leo sitaki ndani kusikia kuhusu habari ya Jembe. Taja Jembe ndani wangu sitaki. Soma ndio vizuri. Na kama umeshiba, nyanyuka uondoke.
Yanga mwaka umesajili vizuri mwanangu.
Yanga sajili vizuri wapi bwana, mmesajili wachezaji wa mapiano
Wachezaji sina wachezaji wazuri mwanangu.
nani sasa?
Kudo. Mpira unauweka hapa. Mtoto yule anauchezea mpira kama
Baba, mimi nataka bwana.
Oa vipi hapo wazee?
Kama kawa.
Fresh shughuli.
Fresh.
Ah, Majonzi vipi?
Oa kama kawaida.
Bwana.
Naomba bwana mazingira sawa hapo.
Watoto wanachezea chezea hapa.
Na kweli hapo mkiacha hapo mtaukosa mchanga wote yani.
Ya.
Poa poa na.
Barida mwanetu.
Poa poa mwana.
Poa.
Kwa nini Majonzi asimruhusu tu dada yake akaolewa na mganga Jembe?
Yule jamaa mshamba sana yule.
Unajua na mambo ya ajabu. Hawa ataka muoe mwenyewe.
Fua. Hata kama wewe mwenyewe anamtafuna.
Atapigwa satindauka yule.
Suratul Dauka yule anapigwa suratul kikaukau na huyo mganga anaenda naoa dada yake.
Hizi laana hizi.
Lanatullah.
Asha,
Nimesubiri sana, lakini mpaka sasa naona kimya. Nataka unioe.
nikuoe?
Ndio.
Asha, familia yako unaifahamu vizuri, haswa kaka yako. Hivi atazipokea vipi taarifa hizi?
Kaka yangu, baba yangu, achana nao. Mimi ndio nilokupenda.
Sawa. Kwa kuwa sasa hivi nawahi kwenye mitishamba, we nenda, tutaongea.
Kweli?
Kweli.
Niahidi kama utanioa.
Nakuahidi tutaongea.
Asante.
Wifi, hivi leo tunapika nini?
Be? We nawe? Kwani hapa tunapika au nakufumua nywele?
Nimekuuliza tu.
Wifi!
Wifi yangu. Jikaze. Jikaze wifi yangu, najua unaumia. Jikaze wifi. Lakini mimi nilikuwa nakuuliza tu, maana wewe ukawii kuwa na njaa.
Vipi?
Wifi yangu anaumwa, anasumbuliwa na tumbo. Sasa mbona umeacha kunifumua nywele? Kwanza kumuita. We wifi. Wifi. We wifi. Wifi. Una tatizo gani?
Mimi nimekuona wifi, twende kisimani. Hivi wifi, kwani kuna haki ya kupenda kweli?
Ndiyo.
Wifi, mimi nampenda sana Jembe, lakini mumeo hataki hata kumsikia.
Pole sana wifi yangu. Nalitambua hilo. Na yule ni mume wangu mimi. Nikiongea naye naamini atanielewa.
Wifi, nitafurahi sana kama ukiongea na kaka. Nampenda sana Jembe.
Alafu ndio maana nilikuwa naumia. Mimi nimekwambia ukachukua chanuo, wachukua kitana. Twende kachukue chanuo.
Bwana chaukapi. Vipi babu? Si mambo. Wapi hiyo?
Naenda sokoni.
Naenda hivyo kabisa.
Na mimi kuna ndugu zangu hao.
Ah.
Vipi? Za saizi.
Vipi mama?
Safi mzima. Za saizi.
Wewe tena umeanza.
Sawa. Kaje mwanangu mpango wangu.
Mimi nimekujua. Hey, lazima useme.
Juu chini.
Fanya ameisha.
Fanye hivyo. Nakuaminia wewe.
Fanya limeisha kwa vile wewe rafiki yangu.
Hapo tu ndo unapokubalije.
Nitakuita shemeji.
Hebu unga babu. Niangushe.
Alafu wewe nimeshakwambia sasa kusikia kuhusu jembe, habari kuhusu jembe wala cha jembe. Jembe ni mchawi, sitaki kuozesha katika familia za kichawi. Mganga yoyote kwangu ni mchawi. Kama hapa amekushinda hapa, nenda shamba kwa babako amueleze matatizo yako.
Sana wifi yangu, na uzoe maneno ya kaka yako.
Wifi, mi nadhani msaada pekee uliobaki ni kwa baba tu.
Usijali wifi yangu, tapita tu.
Acha niende kwa baba, maana aliniahidi atanisaidia kwenye mambo yote.
Mume wangu, sasa mbona unaondoka hata chai utaachia? We mume wangu, sasa inakuwaje tena chai hujaacha?
Sikiliza mwanamke. Hivi niongee mara ngapi mpaka unielewe? Eh? Nimeshakwambia sina pesa. Wewe si mwanamke, si ujiongeze? Acha mimi jiongeze.
Kila ninapomwambia mambo ya humu ndani, huduma za humu ndani, ananiambia nijiongeze. Ngoja nijiongeze.
Hey, mwanangu Asha, mbona sura yako imebadilika? Umeondoka juzi tu, leo unarudi. Kuna nini huko?
Ni kweli baba, lakini nyumbani kule tunaishi vizuri tu, hamna hata matatizo. Baba, kwani wewe ulimwambia kaka kuwa akitokea mchumba mimi niolewe au ikitokea kazi mimi nikafanye?
Ni sahihi.
Basi mimi nyumbani kule ametokea mchumba anataka kunioa, lakini kaka anakataa.
Hey, kakako huyu huyu
Ndiyo.
anakiuka maadili yangu. Nimemwambia akitokea kazi ukafanye, akitokea mchumba akuozeshe. Kwa nini akukatalie? Anajielewa lakini. Ha? Sasa basi, sikiliza. Kesho kuna kazi kwa mzee Hamisi. Kile kikundi chetu kile, zamu yake mzee Hamisi. Kesho kutwa mimi na wewe mguu kwa mguu, akaniambie sababu gani kukataa wewe kukozesha. Haiwezekani. Anajielewa huyu. Sasa ingia ndani, mimi nakwenda hapo dukani mara moja, naenda kufuata mahitaji. Asha! Asha! Fanya haraka tuondoke. Nichukulie na kofia yangu hiyo. Twende.
Kaka huyu.
Ehe, umejileta mwenyewe. Yaani kitendo ulichokifanya sijaridhika nacho. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako, kitendo ulichonifanyia sijaridhika. Sijaridhika kabisa.
Baba, unazungumzia nini kwani? Mbona sikuelewi?
Nilikuagiza hapa, ikitokea kazi Asha afanye, akitokea mchumba umuozeshe. Leo kunkatalia Asha usiozeshe wewe, unavunja maadili yangu.
Baba, mdogo wangu nampenda sana. Siwezi kumwozesha kwa mtu ambaye naamini sio sahihi kwake.
Sio sahihi.
Au kwa sababu ndo dadangu aolewe lazima aolewe basi nikaozeshe hata kwa machizi, mashetani, niozeshe, imagine niozeshe tu. Ah, ndio manichanganya bwana.
Asha, mbona uongei?
Baba, sio kweli. Huyu kijana ni mtu mzuri tu, tena amenisaidia hadi ugonjwa wangu mimi nimepona.
Unaona? Unaona? Nimehangaika naye. Ugonjwa ule ni mkubwa tangu udogo wake mpaka sasa hivi. Katokea mtu kamuuguza kamponesha. Wewe unasema kwamba
Baba, sikiliza nikwambie.
Huyo mtu mwenyewe huyo anazingua tu. Huyo mtu ni mchawi mpaka sasa hivi ninavyoongea, kwanza mke wangu kashamfanya kawa chizi.
Eh? Chizi?
Ndio anachanganya tu yani.
Wewe wazimu.
Nakwambia mke wangu mimi kama ndazimu, mke wangu mimi ni chizi sasa hivi. Na nimekuja hapa kwa sababu hiyo.
Tusipoteze muda. Twende. Baba, tukamwangalie, tusipoteze muda. Baba, tumeshafika na mkeo hayupo. Tunafanyaje hapo?
Baba, kiukweli hapo mimi nashindwa kufahamu. Na ndio maana kufuata wewe. Na mimi niwe mkubwa kwanza kuliona jua. Unaweza ukanipa ushauri, unaweza ukanisaidia katika hili.
Sawa. Je, tunampataje? Tunakwenda hospitali au tunafanyaje hapo?
Hospitali? Nawezaje kumsaidia mke wangu hospitali kwa shida hii aliyokuwa nayo?
Ni sahihi. Lakini wewe na mambo ya kwa waganga ni tofauti. Je, tunafanyaje hapo?
Sikiza baba, nikwambie. Ngoja mimi nikamtafute mke wangu. Alafu ya mengine yote atafuata. Maana bila kumpata yeye haliwezi kutimia hata moja.
Sawa. Ni sahihi.
Sawa.
Mtafuta.
Ngoja mimi niende mitaani nikamtafute.
Kwa kila la heri.
Sawa.
Sawa.
Mzee, umemwona mwanao?
Mwanangu? Haiwezekani. Ile ni bahasha.
Umemwona mka mwanao?